Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Mkubwa la kuombea taifa letu la Tanzania, kwani hata sasa tungali tuna shukrani kwa Mungu kwa ajili ya katiba yetu inayotupatia uhuru wa kuabudu. Hili si jambo dogo. Bado pamoja na changamoto hizi nyingi, nchi nyingine katika janga hili la korona limesitisha ibada chini ya jemedari mkuu sana aliyetangulia mbele ya haki, rais wetu kipenzi alisema tumombe Mungu. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni mtu ambaye aliacha historia ya imani katika taifa letu. Mimi nirudie kusema ni jambo la msingi nikiwaomba Watanzania kuliombea taifa letu ili liendelee kuwa taifa la amani na utulivu, na uhuru wetu huu wa kuabudu uendelee. Nitoe wito kuombea nchi yetu katika ugonjwa huu wa kutisha na magonjwa mengine ambayo yatatokea. Kusema ukweli, mkuu wa wilaya, bado magonjwa yatatokea na yatatisha, mengine yatakosa hata majibu kwa nchi za magharibi, kwa sababu hatukutikiswa Watanzania peke yetu, dunia yote imetikiswa. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie Watanzania tuna tabia kujisahau. Naomba tuombe kwa ajili ya nchi yetu. Tumwombee rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Ninyi nyote mnajua mwanamke ni mtu wa busara katika kutekeleza majukumu yake na ni mtu wa kujihadhari, hapendi kukosea. Mungu amsaidie atekeleze majukumu yake katika hali ya busara kubwa na hali ya utulivu mwingi. Maombi ya kanisa ni ya muhimu na ni hitaji la juu mno, na wasihi na waagiza na ninaomba Watanzania wote kwa ujumla tuombee taifa letu, tumwombee rais wetu. Mungu aweke juu ya ufahamu wake walinzi, ili uamuzi wowote atakaofanya kwa ajili ya taifa letu uwe uamuzi wa busara na wa afya na wa tija kwa Tanzania yote. Haleluya. Na ni wasihi sana. La pili, naomba nitoe wito kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu sana, na niombe iendelee kuwa sikivu kwa ajili ya madai ya Watanzania. Sasa hivi bado Watanzania wanalia tozo, hawajaridhika. Tunaomba waelewe ni vizuri kuwasikiliza wananchi wanalalamika. Wale wanaomshauri rais wamweleze ukweli, wawe rafiki wa wananchi. Wananchi wakinung'unika mioyoni watakuwa adui wa serikali, haipendezi. Nitoe wito wale wanaomweleza rais walio karibu na wananchi wawe wa kweli, wasikilize kilio cha wananchi, wawajali wananchi, wawasaidie ili tuendelee kuipenda serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na nitoe wito kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi za juu, kwa sababu nimeona inapotokea mtu mmoja anaishauri serikali, na unajua kushauri wakati mwingine ni kama kukosoa, na kukosoa ni kukupa nafasi ya kuendelea kujifunza ama kujisaisha ili uendelee kutawala. Nimeona kuna baadhi ya watu wanatoka wanashambulia wale wanaosema ukweli, wanafanywa kuwa maadui. Huo ni ugomvi, hiyo sio kujenga nchi. Kujenga nchi, mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti wa chama na mkuu wa wilaya, kujenga nchi ni kushirikiana katika kusahishana na kupenda taifa letu. Niliona niseme haya machache kwenu na niseme tunaendelea kuipenda serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunaendelea kuiombea, lakini isikilize wananchi wake. Asante sana kwa kunisikiliza katika hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.